Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limeitahadharisha jamii kutunza mazingira kwa kupanda miti na kulinda vyanzo vya maji ili kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, kwa kuwa bila ya kufanya hivyo kuna uwezekano mkubwa wa nchi ya Tanzania kugeuka jangwa katika kipindi cha miaka michache ijayo. Mwandishi wetu Tadeu Masawe kutoka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro anashuka na taarifa ifuatayo.
Tahadhari hiyo imetolewa na Askofu Mkuu wa Kanisa la KKKT Fredrick Shoo wakati akiongoza ibada maalum ya uzinduzi na ukarabati wa kanisa la KKKT Beteli usharika wa Nshara wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema hatua za utunzaji wa mazingira zisipochukuliwa kuna uwezekano mkubwa nchi kugeuka kuwa jangwa. Amesema misitu imeendelea kuharibiwa kwa kasi kubwa kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu kama vile upasuaji wa mbao na ukataji wa kuni, huku vyanzo vya maji vikiharibiwa, hali inayochangia kuongezeka kwa kasi ya mabadiliko ya tabia nchi inayoathiri kiwango kikubwa cha usalama wa viumbe hai.
Kama kasi hii itaendelea kama tunavyoendelea, bila kuchukua hatua zozote, bila kuona tunawajibika, 60% ya eneo zima la nchi yetu iko katika hatari ya kuwa jangwa. Haya yote, ndugu zangu, yanatokana kwa sehemu kubwa na mwanadamu kutokuzingatia hili agizo la Mungu la kuilima na kuitunza bustani.
Aidha, Dr. Shoo amesema ili kuinusuru nchi kugeuka jangwa, jamii, taasisi mbalimbali na serikali wanapaswa kuungana kwa pamoja katika kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira na kuhamasisha upandaji wa miti hususan ya asili, pia kuhamasisha matumizi ya majiko mbadala kwa ajili ya kupata nishati.
Sisi wenyewe watu wazima tuwe mfano na tuwalee watoto wetu katika kujali sana utunzaji wa mazingira kama sehemu ya utambulisho wa imani na maadili yetu. Tuilinde na kuitunza misitu yetu, tutunze vyanzo vya maji, tuoteshe miti na hasa ile miti ya asili, tuache kuharibu udongo na maji kwa kutumia sumu na kemikali.
Katika ibada hiyo maalum ya uzinduzi na ukarabati wa kanisa la KKKT Beteli ilienda sambamba na harambee kwa ajili ya kupata fedha za ujenzi huo, ambapo kiasi cha shilingi milioni 279 zilichangwa na kwamba ujenzi huo unatarajiwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Kutoka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.